Ibrahimu alibishia maisha na angeua mataifa mawili kwa kubisha. Mimi sijaelewa namna ambavyo wewe umebishia mangapi, lakini nitakwenda kwa haraka asubuhi ya leo. Hau ya Ibrahim ni miongoni mwa hau nyingi zilizo ndani ya watu ya kuzuilia mambo mapya kuzaliwa ndani yao, pia nguvu ya kuongezeka kiagano na kuacha urithi. Hau ya Ibrahim ni miongoni mwa hau nyingi zilizo ndani ya watu ya kuzuilia mambo mapya kuzaliwa ndani yao, pia nguvu ya kuongezeka kiagano na kuacha urithi. Hau ya Ibrahim ni miongoni mwa hau nyingi zilizo ndani ya watu ya kuzuilia mambo mapya kuzaliwa ndani yao, pia nguvu ya kuongezeka kiagano na kuacha urithi. Nazungumza juu ya next level or next dimension resistance. Next level or next dimension resistance. Next level and next dimension. Next level or next dimension resistance. Yaani kwenda kwenye kiwango kingine, neema nyingine, uwezo mwingine, kiwango kingine cha kiuchumi, kiwango kingine cha kifedha, ukinzani uliopo wa kukupeleka kwenye viwango vingine kwenye maisha ya kwako. Na ndiyo maana ama watu wana stuck mahali pamoja, karama hazikui, huduma hazikui, biashara haikui, IQ haikui, utashi haukui, yani unakuta mtaji haukui, maisha hayakui, kubakia kwenye kudumaa. Na watu wanasema mchungaji, naona siendi. Huendi kwa sababu una kitu tunachokiita next level or dimension, next level or next dimension resistance. Next level or next dimension resistance. Ikiwa iko hai ndani yako, you can't move. Una biashara unaipenda, lakini wewe mwenyewe ni tatizo kwenye hiyo biashara, kwa sababu una ukinzani wa kukua. Una huduma ndani yako, lakini wewe ni problem kwa sababu ndani yako una ukinzani, yani unakinzana na kukua ndani yako. Ni kama vile unataka kukua lakini hautaki. Ibrahimu alikuwa anasubiri mtoto kwa miaka mingi, lakini ndani yake alikuwa na ukinzani. Na ndiyo maana mtu azaliwi, mtu anatengenezwa. Na hii darasa pia inatengeneza baadhi ya watu. Unajua Mungu alimwambia Ibrahimu, Sara mkeo atakuzalia mwana majira kama haya mwakani, na Sara atakuzalia mtoto atakayezaa mataifa na falme na jamaa za watu. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau. Ibrahimu akasema, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Lau kama Ishmael angeishi mbele yako. Yaani Mungu anamwambia nitakupa mtoto mwingine wa kiume kwa Sara. Wewe una miaka 100, Sara ana miaka 90, na mmesubiri mtoto kwa muda mrefu. Mimi ni Jehova, ninakupa mtoto mwingine wa kiume. Next dimension. Anaambia acha Ishmaeli awepo. Acha hicho kimtaji changu cha kubabia cha mtaji wa vikoba vya kausha damu viwepo. Acha hicho kitu nachokifanya kidogo kiwepo. Acha kwenye hii level ya kiupako na huduma niwepo. Acha maisha haya nilishazoea yawepo. Umesoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 mstari wa 18, Ibrahimu akasema hivi. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Lau kama Ishmaeli angeishi mbele yako. Mabibi na mabwana, kama kuna kitu ambacho umeanza nacho ni Ishmaeli. Lakini kutangulia kwa Ishmaeli hakutamzuia Isaka kuzaliwa. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba upako mnao uniona nao hata kwenye hii madhabahu, msifikiri mchungaji Kimaro unaishia hapa.
This is Ishmaeli. Huyu ni Ishmaeli. Isaka wangu bado hajazaliwa na kuna mahali ninaenda. Oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikutangazie kwa jina la Yesu. Huo mtaji umeanza nao hautaishia hapo. Kuna level nyingine ambayo unaenda. Hicho cheo ambacho umeanza nacho hakitaishia hapo. Kuna level nyingine unaenda. Hiyo darasa ambayo umeanza nayo hautaishia hapo. Kuna level nyingine unayokwenda. Wako wapi watu wachache hapo wa next level? Oh my God, oh my God. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, pawepo na next dimension kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaosema yeye Mungu ataniinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, ambao hawajadumaa na hawana roho ya kudumaa, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Oh my God, oh my God. Ninasimama mbele za uso wa Mungu asubuhi ya leo, ninalaani kudumaa na kuondoke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Akili yako ikishrinki, ufahamu wako ulioshrinki, mambo ambayo yamestaki, hautakaa pale. Asubuhi ya leo lazima ukombolewe. Nione watu wa Mungu hapa wanaosema ninakwenda kwenye next dimension, wangempigia Jehova na makofi mengi. Roho ya hasara na balaa na mkosi na kisirani na ukaufu na jangwa na uzito na kutokuongezeka ikuachia asubuhi ya leo. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema asubuhi ya leo ninakwenda next level? Akili yangu lazima iende next level, ufahamu wako lazima uende next level, utashi wako lazima uende next level. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi washindi wa next level hapa wanaosema naenda next dimension? Watoto wangu niliozaa hawataishia kwenye level yangu, wanaenda next level in the name of Jesus. Ni watu ambao hawataishia kwenye madarasa ulioishia, hawatapimwa na hiyo kamba ya kupimia. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema hiyo kamba ya kupimia iliyonipa maisha haya, watoto wangu hawataishia kwenye hiyo kamba ya kupimia, lazima niende zaidi ya hapa. Wanaosema amina wangempigia Jehova na makofi mengi. Haleluya. Nisaidie kumtikisa jirani yako kwenye bega, mwambie nakutakia next dimension kwenye karama, next dimension, next level katika kitu unachofanya. Uwe na neema ya kuendelea mbele, hata ulivyo leo nisikuone hivyo kesho. Kesho yako iwe ya tofauti. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Pigie Jehova na makofi ya shangwe. Haleluya. Yaani hauwezi kuwa kwenye mindset ambayo haitaki changes kwenye maisha ya kwako. Ukiwa na mindset ya hivyo, utafute mchungaji wako, usinitie aibu. Sijazaa viumbe wazito, nimezaa watu ambao ninavyowaona leo, kesho yao nitawaona tofauti, na mwaka kesho nitaona tofauti. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, piga tena, Yesu asikie. Piga next level, nione sifa za next level na makofi ya next level na mashangilio ya next dimension in the name of Jesus. Yes. Yaani siwezi kukuona hata namna unavyovaa leo. Yaani si mmevaa wote, mmekuja hapa mmevaa na mnapendeza. Nikuone tena kesho ukiwa hivi. Nataka nikuone unapendeza zaidi ya hivi ninavyokuona hivi leo. Lazima uende next dimension. Uangalie dunia inaendaje, watu walioendelea wakoje. You must go there. Mambo ya roho ya kichawi, unasubiri walioko juu na mgoja ashuke. Wa nini? Nitampandia huko juu na nitamuovertakia huko huko juu. Wache roho ya kichawi hapa. Unasubiri watu washuke, waende wapi? We ni kuzimu, unasubiri watu washuke. We ni kaburi. Hakuna kusubiri watu washuke. Mimi nawapandia hapo na nawaovertake hapo. Napanda kwenye anga, hata kama sina mbawa, I believe I can fly. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanaelewa? Pigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Watu wamenunua magari, wewe unasubiri yapata ajali. Uchawi huu. Watu wamejenga nyumba, wanasubiri mafuriko na barabara zipite wavunjiwe. Uchawi huu. Aliyeko juu na msubiri atashuka chini. Nani? Wanaohubiri nasubiri wafike mahali washindwe kuhubiri. Mimi na overtake kwenye microphone. Oh my God, oh my God, oh my God. That is my spirit. Hiyo ndio roho yangu. Mpigie Jehova na makofi mengi, haleluya.